Baada ya sakata kubwa kuweza kutokea, na hii ni baada ya bibi Aaliyah kuweza kupatiwa gari aina ya Aaliyah na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ikisemekana kwamba yeye ndiye mfanyakazi bora katika kampuni hiyo WCB kwenye kipindi cha The Switch. Sasa kutokana na hili gari ambalo aliloweza kupatiwa na bosi wake, kumekuwa na mijadala mingi sana ambayo ikiendelea huko mitandaoni ikisemekana kwamba ni kwa nini Aaliyah aweze kupatiwa gari na sio wafanyakazi wengine ndio waweze kupatiwa gari. Hapa kuna kitu ambacho kinachoendelea ambacho watu hatujaweza kukifahamu kiuhalisia. Nataka nikukumbushe kwamba Aaliyah ndiyo ex bwana wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, pia ni mfanyakazi wake Diamond Platnumz. Sasa hii kiukweli inashangaza na inastaajabisha kidogo. Nataka nikukumbushe pia baada ya bibie Zuchu kuweza kupata taarifa kwamba mume wake ameamua kuweza kumpongeza bibie Aaliyah kuweza kwa kumnunulia gari, kiukweli bibi huyu aliweza kutoa povu na kusema kwamba kiukweli mmeshanichoka. Yaani mwanzoni nilikuwa nasema kwamba familia ndiyo ambayo hainipendi, lakini naona kabisa hata mwanaume ambaye ninayempambania hanipendi. Kiukweli hii inaboa na inakata kabisa. Yaani leo hii Diamond ndio kuweza kunifanyia vitu kama hivyo. Mimi leo hii huyu mwanamke anajitapa mitandaoni kwamba ametoka na wewe na unamlipia kodi na kila kitu, lakini leo hii wewe ndio kumfanyia vitu kama hivi. Kiukweli hii inaumiza sana. Kutokana na bibi Zuchu kuweza kulalamika sana, ndipo bibi Aaliyah alipoweza kufanya maamuzi magumu ya kwenda kumfuata mama bibi huyu ambaye ni Zuchu nyumbani kwake na kumwambia kwamba mume wako akiwa kwako, bali akishatoka nyumbani basi jua si mume wako tena. Na tuliweza kuona Aaliyah aliweza kumpa onyo kali na kumwambia kwamba ukiendelea kunifuatilia katika anga zangu basi nitakufanya kitu kibaya na hicho kitu hautakuja kukisahau maishani mwako mote. Sasa kutokana na hii kauli, watu wengi wameweza kumshauri bibi Zuchu aende polisi kuweza kutoa taarifa, kwani chochote kitu ambacho kitakachoweza kumtokea moja kwa moja aweze kushikiliwa bibi huyu ambaye ni Aaliyah. Sasa kutokana na hilo, Diamond Platnumz inaonekana hakuweza kufanya maamuzi yoyote yale, bali yeye aliamua tu kuweza kukaa kimya na kuwaacha wenyewe waendelee kulumbana. Hii kauli kwa kweli ilikuwa kubwa, lakini Diamond Platnumz yeye aliamua tu kukaa kimya. Anadhihirisha dhahiri kwamba ana mapenzi makubwa kwa bibie Aaliyah na sio kwa bibie Zuchu. Yaani kiukweli Diamond Platnumz ameweza kutekwa sana na bibie Aaliyah na sio tena mpenzi wa mke wake ambaye ni bibie Zuchu. Tukirudi katika upande wa comment, mashabiki wameweza kumnanga sana bibie Aaliyah na kumwambia kwamba wewe ni mwanamke ambaye hauna huruma hata kidogo. Licha ya kupewa gari lakini bado umeamua kumfanyia fujo mwenza wako. Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Yaani unakela na unaboa kiukweli. Mimi binafsi sijapenda kabisa kwa hichi kitendo ambacho ulichoweza kumfanyia mwenza wako. Bwana, comment ni nyingi sana kuhusiana na hili sakata ambalo linaloendelea, lakini tumeweza kuona familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz wao hawakuweza kulizungumzia kitu chochote kile, kwani hili ndio lilikuwa tamanio lao siku zote, kwani wamekuwa wakionyesha ubaya tu kwa bibie Zuchu. Bwana, nikusihi kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.